Mungu hazihakiwi, Mheshimiwa Rais. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usipovuna wewe, atavuna Abduli. Asipovuna Abduli, watavuna wajukuu zako kupitia Mchengerwa. Mmeua wengi sana na mnafikiri hakuna chochote kinaweza kikafanyika. Mimi nawahakikishia kwamba damu huwa inanena na mwisho wenu uko karibu sana. Mnacheza na damu, mnaumiza watu, mnatesa watu, mnadhalilisha watu, mnabambika watu kesi, mnajisikia kupiga watu mnavyopiga, mnajisikia kutesa watu na mnaenjoy, mnapata pleasure kwenye mateso ya watu. Maisha gani haya tunaishi haya? Maisha gani haya tunaishi? Watu watasema tumtake IGP ajiuzuru. Hii sio issue ya IGP, hii issue ya serikali nzima ya Chama cha Mapinduzi. Rais ndio amiri jeshi mkuu wa nchi. Hii damu inayomwagika iko mikononi mwake, inamuhusu. Hawa watu wanaoteswa inamuhusu, na wasifikiri wako salama, wasifikiri wako salama kwa mateso wanaopatia watu. Hawako salama hata kidogo, hawawezi kuwa salama kwa sababu hii dhambi wanaofanya, hii dhambi hii italipwa.
Niwatie moyo ndugu zangu wananchi, Mungu hachelewi. Mungu hachelewi kuitimiza ahadi yake. Utekaji umezidi, maisha ya watu yanaharibika, na Mungu atajibu. Maneno yangu haya ni ya thamani sana, hasa kwa muda ambao nayazungumza. Kwa muda huu hakuna mtu anaweza kuzungumza na yuko nchini. Mimi niko nchini, niko hapa kwenye nchi, wengine wote wamekimbia. Kwa nini? Na napozungumza wanawaza, hey, jamani, Gwajima atakuwepo. Sikiliza niwaambie, Bwana asipoilinda nyumba, wao walindao wakesha bure, na Bwana asipoujenga mji, wao wanaojenga wafanye kazi bure. Ulinzi una Mungu. Mungu akitaka uishi utaendelea kuwepo, na Mungu akitaka kuondoka utaendelea kuwepo. Kuna siku tutaondoka, mtekaji ataondoka, mimi nitaondoka, mwenye madaraka ataondoka, watoto wetu watabaki vizazi baada ya vizazi. Lazima tuilinde nchi yetu. Mimi nimedhamiria kusimama na wananchi. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aliyechagua kusimama pamoja na wananchi. Narudia tena, I want it to be very clear. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye hakubali utekaji, hakubali uonevu, sikubali ufisadi. Nimedhamiria kusimama na kilio cha wananchi na nitasimama nao mpaka mwisho. Na wanachama wenzangu, mnielewe kabisa kwamba nimedhamiria kusimama na wananchi mpaka mwisho, mpaka utekaji uishe. Na tazama kule mbele, asubuhi inakuja, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatimiza ahadi zake. Asanteni sana wananchi, Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana.
Umeondoka kama shujaa. Hey, umemfuata Che Guevara. Nenda, nimekuvalia sare. Umeondoka kama shujaa. Ah, wewe. Sasa nailindaje Tanzania kama naogopa panya? Nimeiomba serikali watuletee polisi watulinde wote. Nimemwambia Masauni asubutu Masauni akanyage hapa. Kama nitachukua masaa 12 sijakamata. Hii sio sampuli ya kunyamaza. Walimpiga kutoka nyuma, risasi ikatokea hapa. Kwa wataalamu, huyu mtu alikuwa anawakimbia watesi. Alikuwa anawakimbia watesi. Nimelia sana, siwezi kulia tena.